Yo, wagwan everybody, JR TV, nyumbani kwanza. I go by the name Juja Alamo, man himself from the highest peak of Africa, I mean Kilimanjaro, hapo juu tunapoishi sisi. Shout out kwa ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, andika JR Online TV. Today it's a luck, it's a pleasure. Nimekutana na moja kati ya marapa wakali sana, A-Town City, Chuga Mike City. Make some noise for my boy, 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 Dush Boy.
Yes, sir.
Niambie my boy.
Fresh sana kwaje?
Harakati zinasemaje?
Ah, sana sana.
Mziki Chuga unasemaje?
Mziki Chuga ni wenyewe, sasa hivi ndo tunapambania tufikishe sehemu fulani of course.
Au sio?
Yeah.
Shout out sana kwa Dush Boy, ni moja kati ya wasanii ambao wanapambana, wanajitafuta kila siku, wanatoa ngoma, wanatoa ngoma. Kama hujacheki ngoma mpya ya Dush Boy na Frida Amani inaitwa Kaa Mbali.
Kaa mbali.
Eh bwana, Dush Boy anaachia ngoma na Frida Amani inaitwa Kaa Mbali, imefanywa production wapi?
Yeah, production kila kitu ni da, imefanyiwa Wanene na Papa.
Ah, Wanene. Papa. Papa ni mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya ngoma nyingi sana za Frida Amani.
Sir.
I don't know, tuta meet na Frida afu tutaongea zaidi. Hebu niambie wewe kukutana na Frida Amani na kufanya naye collaboration ilikuwaje? How do you guys meet?
Ah, okay, naweza nikasema kuna challenge nilifanya niende da, nilishinda kwenye challenge ya kampuni fulani ya simu ambayo ndio ikanipa opportunity ya kunifanyia promo, ya kunifanyia recording na video. So mimi nika request kwamba nifanye na Frida, so nikakutana na manager wa Frida, tukafanya kazi.
Oh, nice sana see. Vijana pambaneni. Hip hop sasa hivi watu wanasema kwamba kama inaenda kudrop hivi, afu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao bado wana vision ya kufanya ngoma za hip hop. Watu wengi wamesema kwamba industry sasa hivi imebadilika, entertainment soko limekuwa mziki wa kuchezeka sana, ama piano ndo zinatembea mjini. Wewe kama msanii wa hip hop una lipi la kuzungumzia?
Ah, mimi siwezi kusema hip hop inakufa kwa sababu tukiangalia mapiano zenyewe sasa hivi hazihit tena, ishafika decline yake. Inamaanisha kwamba kuna chini fulani za mziki zitakuwepo na zitabaki kuwepo so long as watu wanaozifanya bado wana stick kwenye misingi yao. Imagine leo hii wasanii wote wa hip hop wangekuwa wamehamia kwenye piano, ingekuwa ni ngumu sana wao kurudi. Lakini kwa vile si tupo, tunajua namna gani tunazidi kupambania game letu. So mimi sioni kama hip hop inakufa. Naweza nikasema hip hop inazaliwa.
Ah, hip hop inazaliwa, hip hop haifi jamani, mmesikia? Okay, sasa wewe sasa una mipango gani sasa kusema kwamba how unaweza kufanya competition na muziki wa dance na piano na muziki mingine ya kuchezea? Umejipanga vipi kwenye kazi zako?
I think ni kutoa kazi.
Kushirikisha labda wasanii wanaofanya hizo ngoma au ni vipi?
Kikubwa ni kutoa kazi na kutafuta recognition, kwa sababu saa hizi watu hawatoi kazi kabisa. Like, mtu anategemea tu hit song, hicho kitu ni uongo. Lazima uachie kazi, hit song itatokea hapo katikati. Like watu walikuwa wana affected sana na ile wave kwamba fulani wanaachia ngoma moja then imeenda viral. No, hiyo kitu sio kweli mzee. Like inabidi uachie kazi, consistency, consistency, then one day ita hit. Ikihit hapo hivyo then it will be another story.
I get the point, it hits inakuwa another story.
Yeah.
Sasa niambie wewe hapo upo chini ya Label Music ambayo inaitwa Sikia Records.
Yeah.
Hebu niambie how umefanya hizo mipango mpaka umeingia kwenye label, umesainiana vipi? Give the story behind.
Okay, lebo mimi ilinitafuta kipindi hicho nilikuwa na open mic kule AMO, I think miaka miwili mitatu iliyopita. So ikanitafuta kipindi hicho, lebo yenyewe pia ilikuwa inakuwa. So katika kukua mimi mwenyewe wakanifanya nipate umiliki wa lebo hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni founder wa ile lebo. So tumeikuza pamoja. Mwaka jana mwishoni ikabidi wanisign kama msanii pekee, solo artist mimi. So yeah.
Kwenye label mpo wasanii wangapi?
Tuko wawili sasa hivi, mimi na msanii anaitwa Dr. Oche.
Ah, kwa label ina wahudumia kila kitu, yani kila kitu iko chini ya hiyo.
Yeah, kila kitu tunakipata chini ya lebo.
Na kwenye mambo ya kusainishana hivi, kulikuwa na mwanasheria wako au ulienda wewe kama wewe ukasoma au ilikuwaje au
Actually tulisign kwa mwanasheria.
Ah,
Yeah, kwa hiyo nilikuwa na mwanasheria wangu.
nice one, nice one. Sasa niambie, una mpango wa kufanya ngoma mpya au una albamu mpya au mixtape mpya?
Ya, kwa saizi tuna mixtape mpya ambayo tunaiachia tarehe 15. Mpaka sasa tumeachia ngoma moja inaitwa Made Man na iko kwenye platform zote. Tarehe 1 inakuja video yake ambayo tumeshaimaliza kushoot na mtu anaitwa Lorenzo. So msiache kuifuatilia hii mixtape, nimefanya pamoja na Orizi, ngoma 14 zote tuko na Orizi, so ni joint mixtape, kitu something international.
Ah, Something international.
Yeah.
Wewe ni Mnyamwezi sana au unajifanya mzungu mzungu sana. Muziki umerudi Afrika ndugu yangu, wa Marekani wanakuja kutafuta wasanii wa Afrika, alafu still Mnyamwezi ni mwingi sana.
Si ndio lazima, yani kama tulizaliwa na hizi damu chafu za Unyamwezi bado tuwezi kuzikataa.
Ah, poa sana, nakubali sana. Okay. Hivi twende kwenye swali fulani la kisushi.
Yeah.
Ulishai kupigiwa namba ya simu na demu? Demu akwambia nimekosea namba.
Yeah, sana.
Hakuna demu ambaye amekupigia simu akakosea namba ukajiongeza?
Kwamba ndio jinsi watu wanavyojuana. Hiyo naijua hiyo, like hey, hello, hey, umekosea namba. Hamna, ndo mwanzo wa kujuana, sijui hamna, mimi sina hizo kabisa.
Ah, unaga hizo. Kwa hiyo unataka demu umjue.
Ni mtu ambaye sipendi maisha yangu, yani nikutane tu na mtu mpya afu nimpe nafasi kwa maisha yangu. So demu ambaye nataka nimjue mimi nitamfuatilia, nitampa muda ndo nimjue naweza kuongea.
Unamwambiaje kijana ambaye kama sasa hivi yupo mkoa wowote out of Arusha, yupo Dar, yupo anywhere, alafu ajui anatakiwa afanye nini, ajui afanye nini, kama amejikatia tamaa, no way out,
Yeah. Na inabidi ajue tu kwamba kuna watu walianzia zero, sasa hivi ni heroes. Mfano mkubwa ni mimi hapa, so sija akakata tamaa hata siku moja. Ajue tu kitu kimoja kwamba mafanikio hayaji kwa wiki au kwa mwezi, yanachukua muda. So aweke nguvu kwenye kitu anachokipenda na azidi kukifanya hivyo.
au sio?
Yeah.
Kingine ambacho nataka kumwambia shabiki yako yoyote, labda ngoma zako unaweza kuzisikiliza wapi, unapatikana vipi,
Mimi ni Dushi Boy, unanikuta kwenye platform zote, like ukitaka kutafuta Instagram unanipata, Spotify, Boomplay, kila sehemu ukisearch Dushi Boy utakutana na mixtape zangu, utakutana na album zangu, so things are good. Love sana.
au sio?
Yeah.
Bwana hebu chana ile zile baadhi ambazo umepiga ngoma yako na Frida Amani.
Nowadays lipe ni sepe ndo slogan, lakini za chance riski misele na gia za chopa meno Dracula na lips homa methali nazipiga chini aliyoko chini ngoja mimi nilienda na rollers. Inatosha mzee, wasikilize ngoma.
Shout out to everybody. Mimi naitwa Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa. Mimi ni Kirma Kiaro. This is JR TV nyumbani kwanza, behind the camera Maji Ian Chuma, cameraman Misifa. This is Maji Dushi Boy. We out yo. Everybody subscribe, share. Yedentede.